Kidogo tunakuja habari hao wanaobweka alfajiri, sala sala, sijui salatu khairu minan naum, wanabweka alfajiri. Wallahi na wallahi na wallahi, Mtume hajapata hata siku moja kupiga makelele alfajiri, sala sala sala. Na hakuna anaotaka watu waende peponi zaidi kuliko Mtume. Anatutakia sisi mema hakuna zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakubweka namna hivyo alfajiri, wala sahaba yote, Saidina Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Uthman, Saidina Ali, hakuna aliobweka hivyo. Maimamu wetu, Imam Abu Hanifa, Imam Maliki, Imam Shafi, Hanbali na wenginewe. Hapa Unguja, Sheikh Abdullah Saleh, Sheikh Suleiman Al-Alawi, sijui Said Umar bin Sumaiti, hajapata hata mmoja kubweka alfajiri. Kelele wanazofanya watu kuwababaisha watu, wanafanya ibada zao, wao wanapiga kelele. Istahwadha alaihim shaitanu faansahum dhikra Allah, shetani amewatawala hawa, wanasahau kumtaja Mwenyezi Mungu. Baada yeye kukaa akasoma Qur'ani au akamsalia Mtume au akamsabihi Mwenyezi Mungu au akafanya tahlili, anakaa piga kelele ria.
Ukitaka kuijua nafasi yako kwa Mungu, hivi mimi nina nafasi gani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yaani ukitaka kujiuliza swali hilo, nafasi yangu kwa Allah mimi ni ipi? Jibu lake ni kwamba jitizame Allah amekuweka wapi. Labda nitoe mfano. Katika kipindi cha alfajiri huwa kuna mtu anaita watu kuswali, ndivyo sivyo? As-salatu khairun minan naum. Huyu anawaamsha watu waliolala, ni wazi yeye aliwahi kuamka. Ni kweli si kweli? Haya, Mungu amemuweka yeye anaamsha watu ili wakaswali. Kuna mtu mwingine, kuna mtu amekodi gari inatembea barabarani, ina na maspika makubwa sana, anasema disco kesho litakuwa sehemu fulani fulani fulani, alafu anapiga muziki dig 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 dig. Asiye na mwana abebe jiwe, disco litakuwa sehemu fulani. Si huyu naye anaita watu, ndivyo sivyo? Yule anaita watu na huyu anaita watu. Yupi Mungu amempenda katika hawa wawili? Yule anaita watu kuswali. Kwa hiyo ukitaka kujua nafasi yako kwa Allah ni ipi, jitizame Allah amekuweka wapi.